Zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart. They turn. Oh, love me again. Tena mara moja. Hold my hand, let the stars know you. Oh, love me again. Tena mara moja. My heart is yours, acha nikuonyesha.
Hey we, njoo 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 njoo.
Moyo wangu.
Wenu vile hivi, hujui kama kila ofisi ina utaratibu wake? Je, haujaona kibao hapo kimeandikwa reception, mapokezi? Eh, unapita tu. Naomba kwanza kukufahamu vizuri, ni nani, una shida gani, unaelekea wapi sasa hivi? Unapita pita tu kwenye ofisi kama ya kwako hivi, eh? Kama alijenga ndugu yako. Wewe ni nani hasa?
Mimi ni mgeni, naitwa Ayubu. Nimekuja kumuulizia blaza yangu kwamba yupo huko. Mimi ni mara ya kwanza kuja mjini kaka.
Kumbe wewe ni Ayubu. Yaani una jina zuri. Anyway, mimi nitakusaidia. Labda huenda kusoma haujui. Ndio maana hata hujajua nini maana ya reception. Kwa hiyo siku nyingine ukifika kwenye ofisi za watu, unaangalia mapokezi, sisi ndio tunakupokea, tunakukaribisha hapa. Sasa itabidi usaini jina lako ndio uweze kwenda kuonana na mheshimiwa ndani. Tumeelewana?
Mbona mimi sijui kusoma? Kusaini ndo nini?
Ngombe kiunoni au kichwani, hujui nako kusoma mpaka kusaini. Kusaini huwezi. Tunafanyaje sasa?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali Ayubu, yaani nakuomba usije ukaniletea matatizo hapa ofisini. Hii ni ofisi ya watu, mwenye hapa anafanya tu kazi. Anaweza akatokea bosi hapa, mimi nikakosa kazi. Kwa hiyo naomba ondoka mapema kabisa, asije akatokea bosi nikakosa kibarua changu kikaota nyasi kwa ajili yako wewe. Tembea bwana na uende. Bosi mwenyewe naona ndo bosi. Karibu bosi.
Mjomba vipi?
Safi.
Mzima mjomba?
Mzima bwana.
Karibu bwana, nashukuru kwa kuja kunitembelea bwana. Hapa ndo ofisini kwangu. Karibu sana.
Huyu atakuwa ni ndugu yake au
Under the moon,
wengine wafanya kazi tu hapa.
Nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk.
Nimeshaondoka huko, nipo kwa blaza huko. Sasa hivi na maisha mazuri, nakula safi. Endeleeni tu kula maembe huko kaka. Sasa hivi nimeshanunulia na simu kubwa. Siku moja na wewe nitakwambia uje ututembelee bwana. Nitaongea na blaza. Ila sasa hivi nipo tu na namsaidia kuosha vyombo, mambo madogo madogo kama hayupo nyumbani mimi napiga. Ila kuna sio muda mrefu atanipa na mimi kazi nianze kuingia ofisini kwangu. Wala usiogope, na mimi pia nitamwambia akupe na wewe kazi. Brother hana shida mbona? Shida yako unacheka sana. Mimi sikudanganyi wala sikupangi ujue. Njoo na wewe enjoy maisha huku, maisha mazuri tena. Ah, endelea kuchakaa sasa. Haya po.
Yaani wewe
Hapo ngoja ngoja.
toka ulivyojua, Toka ulivyojua hii ofisi ya kaka yako, yaani wewe umekuwa ni kukaa wala yaani kumbe umekuja hapa kuchukua nafasi yangu au yani sijaelewa, yaani wewe ni nani hasa? Yaani toka siku ya kwanza tumekupokea hapa, eh? Toka ulipoambiwa kuwa wewe ndo Ndo ndugu na bosi. Yaani wewe imekuwa ni kukaa tu kutawala ofisi. Uendi hata kuzurura, mtu mwenyewe umetoka bushi. Yaani umetoka bushi. Uendi hata kuzurura, eh? Utazurura mitaani lini? Lini yani? Toka ulipojijua wewe ni ndugu yake na bosi. Eh! Yaani wewe umekuwa ni kukaa tu.
We mlinzi wewe, mimi ni ndugu wa bosi, kwani kuna tatizo? Wewe endelea kulinda tu kule.
Wewe ungekuwa ni ndugu yake na bosi, mtoto wake wa bosi. Yaani hapo umekuja tu kukaa kiasara, yaani unakaa tu kiasara tu. Eh? Mimi mwenzako nimeajiriwa hapa kila siku naingiza mshahara. Wazaa ndugu yake na bosi. Ah, bosi wangu. Nilikuwa napiga piga tu hapa story na ndugu yako hapa nini, tulikuwa tunakumbushana mambo mengi. Ananiambia ametoka bush.
Nimekusikia tu tulichokuwa unaongea hapo. Unajua kama huyu ndugu yangu huyu. Huyu ndugu ametoka kijijini huko nimemleta hapa mjini. Alafu wewe unaanza kumtukana tukana hapo. Wewe kazi yako ni ulinzi kukaa huko, sio huko. Amekwambia nini mshenzi kabisa huyu?
Alikuwa ananitukana, ananitukania nyumbani eti sisi nyumbani njaa. Yeah. Yaani ameongea maneno mengi kibao sana hapa.
Hebu tupishe mara moja ngoja niongee naye kwanza.
Ah, sawa basi.
Bosi, sio hivyo. Bahati mbaya tu nisamehe. Nilikuwa nimemwona tu amekaa mpweke huku, nikawa nakuja kumchangamsha changamsha. Sio kama hivyo ulivyodhani.
Hizo sare katoe, weka hapo ndani nyumbani. Hapa sikutaki kabisa.
Utu bosi wangu, nisamehe.
Yaani sikutaki, yaani hata sare ya kukuona hapo. Dakika hii moja nisikukute hapo. Umesikia? Yaani dakika moja nisikukute hapo. Yaani ndugu yangu kabisa, damu, ndugu yangu wa damu. Alafu nakuja unamgomeza gomeza hapa. Who are you? Wewe nani? Nipo kazini kwako.